Katika maisha kuna mambo yanahitaji kutafakari. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza mambo, na mambo aliyotukataza ukiyatizama yote takriban ni kwa maslahi yetu sisi, kama ambavyo aliyotuamrisha ni kwa maslahi yetu na aliyotukataza ni kwa maslahi yetu wenyewe. Nimekuwa nikitafakari kuhusiana na dhulma. Ukitazama Sheikh Yasini, ulimwengu ulivyo sasa hivi, dhulma imetawala. Dhulma katika nyanja zote, dhulma kwa wakubwa, dhulma kwa wadogo, dhulma kwenye serikali, dhulma kwenye maisha, kwenye mataasisi, yani dhulma katika kila eneo. Alafu matokeo mabaya ya dhulma yanaturudia, tunayatazama, lakini subhanallah, la na'tabir, hatuchukui mazingatio. Ukitafakari maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, unaona kabisa lau ingelikuwa tunaisikia sauti, yani yale maneno ukayatia sauti, utaona ni kiasi gani yamejaa, yani yana wito wa huruma, wa kubembeleza. Tazama hii hadithi al-Qudsi, Allah Jalla wa Ala anasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Enyi waja wangu. Alafu tazama wito, enyi waja wangu, kana kwamba Allah anajipendekeza kwetu. Inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu nimejiharamishia kudhulumu, sina sifa hiyo. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Enyi waja wangu, mimi Mola wenu sina sifa ya kudhulumu. Haramtuhu ala nafsi, nimeifanya ni haramu kwangu mimi. Waja'altuhu bainakum muharraman, na mimi Mola wenu nimeifanya hii dhulma kwenu ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Kwa hiyo kwa jinsi dhulma ilivyokuwa mbaya, Mola wetu ameiondoa katika nafsi yake, hasifiki nayo. Na kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasifika bijamii sifatil kamali, kwa sifa zote zenye ukamilifu, munazzahun anin naqais, ametakasika na sifa zote zenye mapungufu. Kwa hiyo dhulma ni sifa mbaya, Allah hasifiki nayo, na akatutaka sisi waja wake tusisifike na sifa hiyo. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Dhulma, yule dhalimu anapokuwa nafsi yake imempambia kumdhulumu mtu, imma kwa nguvu alizonazo, imma kwa ujanja ujanja alionao, imma kwa sababu ana pahala ameegemea, atanifanya nini bana huyu, si yuko fulani bana, sina namna fulani hivyo, basi huona kama vile amefanikiwa, na wakati huo huwa hatafakari na kufikiria mwisho mbaya utakaokuja kumkuta katika maisha. Nadhani yako matukio mengi sana ambayo yanaonyesha matokeo na mwisho mbaya wa watu waliodhulumu. Mimi nimependa nidokeze jambo hili. Hebu katika kumbukumbu zako, aidha katika kupitia kwako, katika mambo ambayo pengine umeyaishi katika maisha, kama kuna tukio linaloonyesha matokeo mabaya ya dhulma, hebu tutajie, pengine watu wanaweza wakapata faida.
Bismillah. Makweli ni maneno mazito sana, ni maneno wallahi yameitia simanzi nafsi yangu, lakini yameitia simanzi pale ninapoiona jamii yetu iliyokuwa imezongwa na kila aina ya matatizo.
Sawa.
Lakini pia hatujui kumbe matatizo haya yanatokana na nini, lakini bado tumefika pahala mpaka kuchupa mipaka bila kufanya utafiti.
Sawa sawa.
Kumbe tungeyajua haya maneno angetusaidia katika maisha yetu. Nimetaja aya katika aya za Allah tabaraka wa taala, nimenukuu katika sura Ali Imran kipande Allah anasema dhalika bima qaddamat aydikum, matokeo haya ya maisha na madhara na huzuni mnazozipata, bima qaddamat aydikum, Ni kutokana na yale mliyoyatanguliza wenyewe kwa mikono yenu. Wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Allah hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Tazama wito aliotumia Allah katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi. Wito huu unanipa taswira kama ya baba akiwaita watoto wake kwa jina zuri, enyi wanangu.
Sawa kabisa.
Ametuita katika wito wa huruma, wito wa kututanabahisha juu ya jambo tusilolijua ambalo yeye aliyetuumba anafanya nini? Analijua. Enyi waja wangu, enyi waja wangu vipenzi ninaowahurumia, inni haramtu dhulma ala nafsi, manake mimi, na anatutangazia kuwa yeye ameiharamishia nafsi yake kudhulumu, lakini kwa ubaya wa dhuluma ile akatutaka na sisi tusidhulumiane, tuepukane na ubaya wa hiyo dhuluma. Sasa mimi nina matukio, matukio haya yanasadifu katika maisha yetu ya kila siku, lakini wallahi bado mimi naona leo ndo kama ninajifunza kuwa kumbe inawezekana ungeishi maisha mazuri ya raha, lakini kwa sababu ya kudhulumu kwako dhiki inajiongeza, na bado unaona kwa kudhulumu kwako ndo unaweza kusolve mambo, kumbe ndivyo unavyozidi kuyaongeza.
Sawa. Sawa sawa.
Bwana mmoja alikuwa ni ana nguvu, Mungu kamjalia ana nguvu, na kwa nguvu yake aliona kuwa anaweza kupata chochote anachokihitaji kwa sababu anazo nguvu.
Kwa sababu anazo nguvu
Kwa hivyo angekuja kwako wewe unauza kitu chochote na anakihitaji, na anakwambia nipe hicho. Habari ya kulipa na nini, kama utamchelewesha chelewesha, utakula vibao na atachukua.
na hakuna kulipa.
Huna sehemu yoyote ya kumpeleka, si polisi wala si kwa nani, kwa sababu sehemu zote anajua, anajiweza. Imempitikia hali hii katika maisha yake, ameona kuwa ndo mazoea na akahisi faraja kwa kuwa kwake na nguvu, kuwa Mungu kampendelea na watu wengine wote hawafai. Amepita siku moja kwa bwana mchuuzi wa samaki.
Sawa.
Bwana siku hiyo alikuwa kavuliwa samaki mmoja mkubwa sana aliyewastaajabisha watu wengi pahala pale kwenye mwalo. Alivyokuja bwana naye akamtamani samaki yule, akamwambia yule mchuuzi wa samaki maskini, anamwambia nipe huyu samaki, sio naomba, nipe huyu samaki.
Nipe.
Yule bwana ambaye anakupaje, na mimi nimemnunua ili niweze kuzungusha walau kidogo nipate faida, japo familia yangu nipate kufanya nini, kuishi na mtaji uendelee, ili kesho nije tena nichume kwa ajili ya kupata nini, chochote cha kuninufaisha. Ule bwana alimfikia pale, akampiga vibao yule na akamchukua yule samaki. Kwa vile watu wanamjua, wakamtanabahisha huyu mchuuzi kuwa asimfuatilie, maana anaweza kumfanyia chochote.
Mwache
Yeye asabilie tu, awache achukue samaki. Kenda yule bwana na samaki, kafika nyumbani. Shauku ya kwanza ni kumkatakata yule samaki kwa ajili ya kumwandaa apate kitoweo.
apate supu. Naam.
Alivyokwisha kumkata, katika ukataji ulikuwapo mfupa katika samaki. Mfupa ule ulichoma kidole katika mkono wake. Basi kamwandaa, hakujali kwa sababu kawaida kuchomwa mifupa ya samaki ni kawaida na watu wengi wanachomwa. Kwa hivyo aliona ni jambo la kawaida, wala hakufikiria kama kumbe ujumbe wa Allah ushafika pahala pale. Kaishi yule bwana. Baada ya kuishi, kidole kimeoza. Kila akitumia dawa kidole kinazidi kufanya nini? Kuoza. Mwisho wa siku akaenda hospitali. Hospitali wamemwambia, bwana, tayari kidole hichi kimeshaugua kansa. Salama yako hatukati kidole, itabidi tukate kiganja kizima, maana kuepuka isisogee zaidi.
Sawa.
Bwana akakubali, kakatwa kiganja. Pale alipokatwa hapa kuunga, pakaendelea kuwa na jeraha mpaka likaoza tena jeraha lile. Lilivyooza akarudi tena hospitali. Hospitali wakamwambia, bwana, hapa kansa tayari ishaingia. Kwa hiyo sasa usalama wako, vile hapa tulikata karibu, tukate kabisa kwenye kiwiko. Akasema sawa, mradi niishi vizuri. Alivyokatwa kwenye kiwiko pale alipokatwa hapa kuunga, pakaoza tena.
Palivyooza akaenda tena. Sasa fikiria, yeye alishakula samaki kasahau, na samaki yule ndiye anayezidi kumtesa. Anatoa pesa kwa ajili ya matibabu, lakini pia bado anapata maumivu makali yanayomnyima faraja na amani.
Ladha ya samaki ilikwisha.
Kwisha kwisha ladha ya samaki, lakini sasa hali hii imemchukua mpaka ile nguvu aliyokuwa nayo hana tena, akadhoofu, hawezi kwa sababu ya ugonjwa uliomsibu. Alivyorudi mara tatu, daktari mmoja kidogo anaufahamu na Mola wake akamwambia, hali hii sio ya kawaida, maana tunajua sie kansa ikiwa tukikata kama tulivyokatia mara ya kwanza haiwezi kufika, kwa sababu inakuwa haijaenea.
Vuka.
Kipimo hicho tunakuwa nacho. Wewe ya kwako kila ukikata unafanya nini? Tafakari katika maisha yako, kama kuna chochote ulifanya, rudi kamwombe msamaha Mola wako, na kama kuna ulichodhulumu kamwombe msamaha uliyemdhulumu, na muombe Mungu akusamehe, itakuwa ndo sababu ya kupona kwako. Yule bwana kakaa akatafakari, akarudi nyumbani akakumbuka habari ya samaki na akakumbuka chanzo cha kuugua ni ule mfupa uliomchoma kutokana na samaki.
Alichomwa na kibao
Kule ilikuwa ni mbali, ashahama maeneo yale, alibidi afunge safari kurudi tena maeneo yale. Fikiria ni mateso kiasi gani ameyapata kwa jambo dogo alilolifanya kwa kuifaharisha nafsi yake, lakini limemtesa maisha yake mpaka nguvu aliyokuwa nayo nayo imefanya nini?
kubwa sana.
Ni wangapi wameteseka na mali zao zimeharibika kwa sababu ya hilo. Kafunga safari yule bwana kurudi kwa yule aliyemnyang'anya samaki. Yule bwana aliyenyang'anywa samaki hamkumbuki tena, kwa sababu hali aliyokuwa nayo wakati akichukua samaki si hali hii aliyokuwa nayo.
Kaja dhaifu.
Kaja akaa kama maskini, mpaka huyu mwenyewe fakiri anayeuza samaki anamhurumia, anahisi kuwa amekuja kuomba msaada, ni mtu kaja kuomba msaada.
Ana.
Bwana anamkumbusha akamwambia, mimi bwana naomba unisamehe. Hajamwambia, akamwambia nikusamehe nini ndugu yangu? Mimi huna kosa na mimi, mimi sijakosana na mtu, mimi sina cha kusamehe bwana, huna kosa na mimi. Akaambia hapana, mimi nimekosea. Akamwambia mimi nikosea nini ndugu yangu?
Hata sikujui.
Akaambia mie miaka kadhaa iliyopita nimekuja hapa nikakunyang'anya samaki, wewe ulikuwa na samaki mmoja wa ajabu, nikamchukua. Nilivyomchukua madhara ninayopata ndo hali hii unaoniona nao mpaka leo hii. Nateseka ndugu yangu, nihurumie.
Subhanallah.
Bwana akamtizama, ikamwingia imani kwa kumuona alivyodhoofu na hali ilivyokuwa, akikumbuka nguvu aliyokuwa nayo na hali aliyokuwa nayo. Akamwambia nimekusamehe. Kusamehewa yule bwana ikawa ndio sababu ya mkono kufunga pahala pale na kansa ikapotea.
Subhanallah.
Karudi akamuuliza, hivi kuna neno lolote ulilosema siku ile nilivyochukua samaki? Akamwambia naam, mie ulivyokwisha kuchukua nikakuona nguvu yako, siwezi kukudiriki, siwezi kukukabili.
Nikarudi.
Nikaongea na mwenye nguvu, nilimwambia Mola wangu, umenionyesha nguvu yako juu ya mtu huyu na ukanionyesha udhaifu wangu juu yako kupitia mtu huyu, kachukua samaki wangu, na mie naomba unionyeshe nguvu yako kwake.
Sawa kabisa.
Nikakaa kimya. Allah akamuonyesha mja wake nguvu yake kwake. Huyu anaendelea na uchuuzi wake na Allah anafanya kazi yake bila kumbugudhi mja wake. Matukio anafanya nini?
Yanaendelea.
Ni wangapi tumezongwa na maradhi yasiyopona? Ni wangapi tumezongwa na dhiki katika maisha yetu mpaka biashara zetu zinashuka?
Bali hata kwenye familia zetu.
Ni wangapi familia zetu hatupatane, kuna dhiki na kuna mitafaruku ya kila watu. Huoni kama inawezekana ni kwa sababu ya machumo ya mali ya dhulma tunazochuma, na leo hii tunatuangamiza, lakini bado mbele Allah atakwenda kuuliza juu ya haya tuliyofanya. Kweli, wama kana Allahu liyadhlimahum walakinna an-nasa kanu anfusahum yadhlimun, bali sisi tumekuwa tukijidhulumu wenyewe. Kumbe jambo Allah akiwa kalikataza, kila alilolikataza kwetu sisi lina madhara na sisi hataki tupate madhara, bali kila alilotuamrisha lina kheri na sisi na faida kubwa katika maisha yetu. Anataka Allah tuzidi kuishi katika maisha ya raha na faraja, bali tuepukane na kile.
Ndugu zangu, wito wetu tuepukane na dhuluma. Imewaangamiza wengi katika watu waliopita, lakini hata katika watu tuliokuwa nao katika maisha yetu ni wengi wanadhiki kutokana na mali za dhuluma. Wacha kula riba, wacha kula ganji, wacha kuchuma machumo ya haramu, utasalimika maisha yako. Hiya alqanaa fahfadhha takun malikan, hifadhi kwa kinai, tushika na kile alichokupangia Allah, takun malikan, utakuwa mfalme. Falau lam takun laka illa rahat badan, hata kama hutakuwa nacho chochote, basi shukuru kwa kuamka kwako na afya njema. Haya mengine ni ya Allah na Allah atakufanyia, na kwa yale aliyokupangia Allah, basi ndiyo mazuri na yenye kheri na wewe katika maisha yako.
Mimi kaka, niongeze hapo maneno ya mshairi yenye hikma na busara. Lau kama mtu anayatafakari, na hasa wenye sifa ya kudhulumu, yanatisha. Unaona huyu bwana alikuja akachukua samaki kwa sababu ana nguvu. Akenda akamla samaki akalala. Akapumzika, akaona mambo yake yamekwenda vizuri. Lakini hakutafakari huyu bwana niliyemnyang'anya atachukua maamuzi gani. Ndipo pale aliposema mshairi, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira. Usije ukathubutu kudhulumu pale ambapo unajiona una nguvu, una uwezo wa kudhulumu, usifanye hivyo. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulum yatika uqbahu bin nadami, kwa sababu dhulma natija yake ni majuto. Tazama huyu bwana alijuta kiasi gani, maisha yake yote aliishi majuto. Alafu akatanabaisha akasema, tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu. Wakati wewe umelala nyumbani, ushadhulumu, ushafanya unavyotaka, unakwenda unasinzia. Wal madhlum, yule uliyemdhulumu, muntabihun, halali, anatafuta saatul ijaba, anasimama usiku anakushtaki kwa Allah jalla wa ala. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu yad'u alayka wa ainullahi lam tanam, anakuapiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tunavyojua Allah halali, na Allah katika ile wakati wa usiku kama tulivyofundishwa na Mtume sallam, kuna wakati anashuka anauliza waja wake, nani mwenye shida yake nimsikilize, nani anaomba nimtatulie, nani kadhulumiwa nimsimamie. Yule bwana anasimama anamwambia Allah, fulani fulani kanidhulumu kwa sababu mimi sina uwezo, naamini Mola wangu wewe una uwezo, dili naye. Pana usalama hapo?
Haupo usalama. Mwisho yule bwana amekuwa ni balozi mzuri wa kuwatangazia kila aliyekuwa na uwezo akaona kwa uwezo wake ana nguvu ya kudhulumu asifanye.
Watanabai. Sawa.
Maraani fala yadhlimanna ahada, alikuwa akipita kila kwenye mtaa wa mji aliokuwa akiishi, watu wanadhania kama ni mwehu.
Anawaambia
Baraani fala yadhlimanna ahadan, mpaka bwana mmoja akaamua kujitokeza kumuuliza ana maana gani.
vipi?
Alivyomuuliza ndo akamsimulia mkasa mzima. Yule bwana akatoka pale naye machozi anamtoka, akasema sitadhulumu tena katika maisha yangu.
Basi
Itoshe hii, na wawe ni mafundisho katika nafsi zetu na wenzetu wanaosikiliza maktaa hii, iwe ni sababu ya kuacha kudhulumu kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu hapa duniani, kaburini na kesho akhera.
tosha.
Maana haya ndiyo sababu ya kuokoka kwetu.
Allahumma amin. Allah tujalie ufahamu na uzingatiaji.
Amin, amin.
Barakallahu fi.
Wafikum sala, hafidhakumullah.
Allahumma amin.
Salam.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.